همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo ikiwa panatarajiwa kwamba inaweza kuwa ni aljumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama tulivyozoea na kama alivyotangaza Al-Imamu Al-Khomeini rahmatullahi alayhi kwamba aljumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni siku ya kukumbuka Quds. Na Quds tunazungumzia Masjidul Aqsa ambacho ni kibla cha kwanza cha Waislamu, na hasa baada ya kuwa kwa kipindi kirefu hakiko mikononi mwa Waislamu na Waislamu hawana uhuru nacho. Lakini dhana ya al-Imamu al-Khomeini ilikuwa pana zaidi kuliko kuikumbuka Quds. Dhana yake ilikuwa ni kuleta umoja baina ya umma wa Kiislamu, na Quds ameitumia Imam Khomeini kama kielelezo cha baadhi ya maeneo ambayo Waislamu wanakubaliana, kwa sababu kuna mambo ya msingi ambayo Waislamu wote wanakubaliana. Ile ni sehemu na nyumba tukufu. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawla. Kwa hivyo sio mujarrad wa kukumbuka tu Quds, lakini ilikuwa ni fursa ya kuunganisha umma wa Kiislamu katika maeneo na vitu ambavyo wanakubaliana. Umma wa Kiislamu unakubaliana juu ya Qur'ani, unakubaliana juu ya Qibla, unakubaliana juu ya Hija, unakubaliana juu ya swala tano, unakubaliana kwamba Muhammad sallallahu alaihi wa ali ni mtume wa mwisho. Unakubaliana yote haya ikiwemo kuwepo na siku ya Kiyama. Vyote hivi ni vitu vya msingi ambavyo vinatakiwa vitumike kuunganisha umma wa Kiislamu. Lakini al-Imamu al-Khomeini hakukomea tu katika kuizungumzia Quds katika aljuma ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini hata katika maulidi ya Bwana Mtume ambayo Waislamu wameikhtilafiana baina ya tarehe 12 na tarehe 17 ya Rabiul Awwal. Kipindi hiki cha tofauti ya tarehe 12 na 17, Al-Imamu Al-Khomeini akaiita kwamba ni usbu'ul wahda, ni wiki ya umoja, kwamba Waislamu wasiendekeze ikhtilafu, watizame katika ikhtilafu zao kuna upenyo gani wa kuwaunganisha. Kwa hiyo ndani ya tarehe zile 12 na 17 akasema ndani ya muda huu pataitwa kwamba ni wiki ya umoja. Hilo ni jambo ambalo lililengwa vile vile kuwaleta Waislamu pamoja na kuondoa ikhtilafu zao. Sasa Mungu anasema katika Qur'ani, inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun, hakika umma wenu huu ni umma mmoja na mimi ndiyo Mola wenu mlezi, basi niabuduni. Kwa hivyo Qur'ani kwa aya nyingi na nyingine mnazijua, pamehimizwa juu ya umoja na mshikamano baina ya Waislamu. Na al-Imamu Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi ana maneno yake maarufu akisema, annasu sinfan, watu wako katika makundi mawili, imma akhun laka fi din au nadhirun laka fil khalq. Kwa hivyo kuna ukhuwatun diniya na ukhuwatun insaniya. Tumehimizwa kwamba tuwe na udugu wa kidini kwa sababu mashrabu yetu ni moja, lakini tumehimizwa vile vile tuwe na undugu wa kibinadamu kwa sababu binadamu mwenzako ni nadhirun laka fil khalq, ni mfano wako katika maumbile, na umepewa heshima kama alivyopewa heshima, walaqad karramna bani adam.
Na aya nyingi za Qur'ani zimemhutubia huyu mwanadamu, ya ayuhal insanu, ya bani adam, ya ayuhan nasu, kwa maana binadamu wote. Na tumehimiza katika darasa zetu kwamba mimbari ya Kiislamu ina mapungufu katika kuzungumza na binadamu. Mara nyingi wanazungumza na waumini tu, wanasahau kwamba Qur'ani imejaa khitabu ya kuzungumza na mwanadamu. Na kuzungumza na mwanadamu lazima yatakayofuata baada ya hapo yawe ya kibinadamu, ndipo utakapomuweza mwanadamu. La ukizungumza na mwanadamu alafu usizungumze na mambo ambayo ndiyo yanaowaunganisha binadamu kwa misingi ya ubinadamu, huwezi kumpata huyo mwanadamu. Kwa hiyo utaona aya nyingi zinazozungumza mambo hayo zinazungumza ile sayansi asilia katika kumchokonoa mwanadamu, ya ayuhal insanu ma gharraka birabbikal karim, ya bani adam, ya bani adam. Kwa hivyo leo sio siku ya umoja wa Waislamu peke yao, lakini umoja wa binadamu, kwa sababu binadamu wote kwa ubinadamu wao hawakubali dhulma. Uadilifu ni katika mambo yanayounganisha binadamu wote na ni katika slogan ya binadamu wote duniani. Kama kuna dhulma kwa Palestina, kuna dhulma ya watu wamefanyiwa, ni swala la kihayawani dhidi ya swala la kibinadamu. Ndio utaona kwa dhana hiyo utawaona Waislamu na wasiokuwa Waislamu duniani wanaandamana huku na kule kwa ajili ya kutetea haki za mtoto wa Palestina, haki za mama wa Palestina, haki zao za kuishi katika nyumba kama wengine, za kwenda watoto shuleni kama wengine. Utaona watu wa Ulaya na hata baadhi ya Mayahudi wakiomboleza vile vifo vya wale watoto, kwa sababu ni swala la kibinadamu. Risala hii ni risala ambayo inatakiwa ifike kote duniani, na nina hakika kwamba vyombo vya habari leo hivi vitatawaliwa kwa upande wa Waislamu na jambo tukufu kama hili. Mungu atujalie katika siku zijazo tusitosheke tu na kusema, twende hatua ya mbele zaidi kwamba kuna kitu cha kufanywa. Lengo nini? Ile risala ifike kwa watu wengi, watu wakiweza kutoka wakafikisha ujumbe kama wanavyotoka katika Ashura, risala itafika zaidi. Kwa hiyo tunachotakiwa ulimwengu uamke, ile awareness iwe ni kubwa kwa watu juu ya dhulma inayofanyika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.